Mimi nimesema hawa watu hawanijui hawa, ati sijui Barasa, ati sijui kitu ingine hapa inaitwa sijui MCA, sijui Osanga, sijui nini. Mimi nimesema, mnasikia mama zangu, hawa watu wakina Osanga hawa wanateka advantage yenu na kuwatisha. Sasa mnaishi kwa vitisho, kwa sababu hakuna mtu anaweza kuja kusema hapa yale maovu Osanga anafanya. As we speak today in Kholera Ward, nataka mnisikize vizuri. Kitu inafanya hawa watu wanashika rungu. Khalaba hii hapa, MCA wenu anaenda kwa Rai, West Kenya, si yako na Weighbridge hapa, anaenda anapewa mafuta na tinga, analima mabarabara hapa ndani. Wakishamaliza anaenda kuketi na baraza, wanaenda wanaita mtu ya procurement, anakuja hapa kwenu Khalaba, wanatembea kwa hizo mabarabara zimelimwa na Wahindi, wanapiga picha, wanaenda kwa county government, wanatoa pesa ya county, ati county ndio imelima hizi mabarabara. Unaona sasa? Sasa hizo vitu wanaogopa. Wanajua nikikuja hapa nakuja kuwaambia. Hii kadaraja kamejengwa hapa. Nani amejenga? Si ni bibi Osanga amejenga? So ambieni hawa watu waache kuwatapeli. Na mimi nimesema mama yangu, ndugu yangu ule uko hapa, mniangalie vizuri. Mimi nimesema, wanasema tu wananitisha, ati wanatumia vijana, rungu, mawe, polisi. Mimi nimesema hata kama ni kuuawa, niko tayari kuuawa, lakini haki ya mtoto wa Mumias, mama ya Mumias lazima itasimama dunia hii jameni. Tumekubaliana? Wamama mnasema nisukume ama nirudi nyuma? Mnasema nisukume? Na hawa watu wasikuja kuwatisha hapa. Hawa watu ni waizi. Hawa watu ni matapeli. Nyinyi mnanielewa? Na mimi naambia huyu kijana Osanga, juzi umetuma vijana pale na mpini. Niliangalia hawa watu nikasema jameni, sasa hii mtoto wa mwenyewe huyu ni shida tu na njaa imefanya ameshika mpini. Hawa watu wanawatisha. Na nimegundua hii Khalaba ward ndio iko na ukumbavu kabisa. Hii ward yenu hii. Na ndio juzi pale nikasema leo Jumamosi tena narudi hapa Khalaba. Hapa Khalaba iko ukumbavu. Na hii ukumbavu lazima tuitoe. Si ndio? Mnasema hii ukora na ukumbavu ya Khalaba tutoe? Mnasema huyo Osanga aende nyumbani? Mnasema aende? Na leo niko hapa hii Jumamosi, tena on Thursday next week tena niko hapa Khalaba. Mpaka huyo kijana atanizoea. Mnakubaliana? Na mama msitishwe, hawa watu wanawatumia vibaya. You can imagine Mumia Nabongo akifariki aliwacha nyumba 72 hapa Wangaland. Leo nyinyi mmeenda mmechagua Barasa governor. Barasa ameenda pale Kakamega, ameenda kutengeneza serikali yake, anarudi hapa Matungu, anaenda kuchukua ndugu yake Mkolwe, anaweka hapo minister. Anaenda kupanga, anachukua Osanga, anamweka hapo chairman finance. Anatoka hapo anaenda anachukua bibi Osanga, bibi ya Wakolwe, anamweka attorney general wa kusign ma contracts Wakolwe. Sasa ile mimi nauliza, nyumba 71 hii yenye haina governor, haina mjumbe, itaenda wapi jameni? Na ndio vile mimi nimesema, mimi ni Mshisese, Barasa ni Mkolwe. Sasa nyinyi tukitoa Mshisese na Mkolwe mnabaki nyumba 70. Sasa kama nyinyi mnasupport hii vitu Barasa kafanya, mimi nitaenda na Washisese wangu, Barasa aende na Wakolwe wake. Nyinyi nyumba 70 mtaenda kwa nani? Wenye hamuna mwenu, hamuna nini, wengine mnaitwa Wabukusu, mnaitwa watu ya Bungoma, na nyinyi ni watu ya Kakamega hapa. Really? Where is fairness in Baraza's leadership? Kuna fairness kweli? Ameenda kuandika watoto juzi reinforcement. Watu wameandika wote, ametoa kwa kwao hapo, inaitwa kwao nini hiyo? Kabondi. Watoto wote ameweka kwa security nini, ameandika kutoka Kabondi. Nyinyi hapa Lutasio, nani alitoa kazi? Nyinyi mmeandikwa nyinyi. Mbona hamuulizi hii maswali MCA wenu?
Na mama, mimi nataka niwaambie saa hizi, mnasikia? Mimi sikuwa najua kumbe iko ukumbavu hii Wangaland. Na sasa nimeamua. Unaona hawa wakora wakina Osanga, sijui nini, sijui tingini, sijui baraza, hawa watu so mama, mnaona vitu vya wanafanya 2027, hawa wakora si mtawapeleka nyumbani? Wama, mnasemaje? Mnasema nisukuma ama nirudi nyuma? Mnasema Osanga aende? Mnasema baraza aende? Wama, mmeamua? Lutacio mmeamua? Khalaba mmeamua? Mtanipatia mtu nisimamishe hapa MCA, nimsaidie akuwe MCA, afanyie kazi. Haya basi, nyinyi ndio mmesema. Na msiogope, tafuteni mama yeyote hapa mnipatie, mimi nitampatia pesa na nitamtafutia kura. Hata wamama pia waongoze bana. Hakuna mahali imeandikwa lazima hawa wanaume waongoze, ama namna gani mama? Tafuteni mama moja hapa, mimi nitakuja hapa nimsaidie kura. Tumekubaliana? Na hawa watu waache kuwatisha. Mnaishi kwa vitisho, hata nimeshangaa. Ati mama anaambiwa tutakujia usiku. Really? Mama nyinyi na mimi napanga maneno. Hapa hiyo Khalaba wote. Hii Matungu lazima heshima itapatikana. Mbona hapa iko ujinga hii? Hii ujinga lazima tumalize, si ndio jameni? Wama, mnasema nisukume hawa wakora? Mnasema nisukume? Nisukume hawa watu wafanye kazi? Na wasipofanya waende nyumbani. Yaani mmeamua, mmechoka, hamtaki story.